Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna history fulani ya Kaplong Girls High School pale hivo side za Kalenjin huko hivo. So kumekuwa na story fulani ya teachers kunyemelea students. So kuna certain teacher mwenye amekuwa akifloss na students. So imefika mahali student wamekuwa furious. Wakagoma nini nini, wakaharibu property, wakastrike. So venye tunabonga, Kaplong Girls High School, all students are home. Unaona kuna venye walipewa indefinite closing of the school. But sasa hii case yenye imehappen ni the same same na ile case yenye iko pale Alliance Girls High School, ni the same same na ile case yenye iko pale Shiners Girls Nakuru. Unapata, so imekuwa kama trend. Like saizi teachers, kuna si teachers wote, unaona kuna good teachers out there, but kuna wengine wenye agenda zao ni kupita na wanafunzi, of which as nini, apart from bado hiyo Kaplong Girls, bado kuna Moi Girls. Unaona, sijui kama ni hiyo ya Eldoret, but kuna Moi Girls fulani form 3 wote walipewa ni pia indefinite suspension juu bado ya hizo cases. Unaona hiyo form 3 ilijam ikastrike, so ikabidi waende home wote. Unaona, na niliwashow hii kitu ni kama ni norm, it's like a culture mti yangu. So hizo shule zenye ziko exposed si hizo tu, ni zote. Kama ni vitu kama watu wanasema kama hiyo Kaplong wanasema venye wamepewa nini suspension ama closing of the school, ni uchunguzi inataka kufanyika. So mimi nashangaa ni uchunguzi gani inadai kufanyika kama watu wako home. Najua uchunguzi mufti kwanza inafaa ilikuwa ishafanywa. Unapata, so hizi allegations zikikuja ikiwe tu a matter of handing over the evidence. Juu niko sure principals ama the head teachers huwa wanataka kuprotect that teacher. Unaona, but kitu kama hiyo pia haiwezi happen na fellow teachers hawajui ama fellow nini staff members hawajui. So inamaanisha hii mistake si ya huyo one teacher peke yake. Hii mistake ni ya all the teachers wenye walikuwa na wasiokuwemo na staff members. Juu kuna vitu zikihappen in a society, you will read the lines tu na uone, ai, mbona huyu teacher fulani anapendaga vitu fulani masaa fulani. Unaona? Hivyo ndo itakuwa legit, like everybody will be responsible for everything that happens around them. Kwa sababu tukisema Kaplong Girls, it's a whole community. Si wanafunzi pekee, si walimu pekee, na si workers pekee, na si watchmen pekee. Tukisema Kaplong Girls ni community mzima hivyo venye iko. Teachers, students, plus staff, plus nini. So hadi kwa mwalimu tu mwenye anafunza hapo kwa Kaplong, it's your responsibility to know if those things zinaendelea. Juu niko sure kuna students wenye washai report kwa teacher yoyote tu random. Naona kuna mwenye niko sure aliwahi sema, oh, that teacher this this. Kuna walimu wenye niko sure mnajua na mnaonanga, but I'm stop. Inafaa una stop hiyo kitu. Unaona? Na juu sasa hii trend ikiendelea hivi, najua ni last week tu Kenya imekuwa against police officers. So imagine sasa Kenya ikuwe against teachers. Police wako na brutality. So tena teachers inataka kuwa na Inaitwa aje ile stuff? Nimesahau, but ni deadly. Haifai kuwa hivyo as a country, as a community, as a world. Unaona? So hizo shule zenye zimebaki zenye bado hazijakuwa exposed, juu bado tu one day zitakuwa exposed. So if you are a teacher in that school na unajua shit kama hiyo inaendelea na unafuga huyo nini, huyo your fellow teacher mwenye unajua anafanya hizo vitu, your days are numbered, because kuna ngori zingine zenye inaweza fika point ujipate umeenda ndani juu ya kufuga huyo mtu kutomsema. Unapata? Unaweza pata allegations zinafanyika kwamba a certain teacher amekuwa akifanya hivi hivi na hivi. Wewe mwenye ulikuwa best friend wa huyo teacher mwenye ulikuwa unamprotect, wewe pia uwekelewe. Maybe wewe hukuwahi fanya lakini uwekelewe. Maybe kuna scenario yenye ulikuwa aware na isemekane huko ulikuwa aware na wakudanganyishie ushaifanya hivyo. You'll end up in jail because of protecting your fellow criminal. So hapo kwa teachers, tuachane hata kwanza na students, teachers, unaona? Lazima ujue vitu your fellow teachers hufanya. Like utaziona tu. So teachers kwanza ndio inafaa wakuwe number one wa kuinvestigatiwa. Like teachers waongee kama mnaonaga weird, vitu weird, vitu nini nini nini. Unaona, juu mkiprotect each other msee, hiyo community mzima kama teacher communion, hiyo TSC ama hiyo NAT ama hiyo KUPPET itaharibika. Unaona? Tutajuaga these people are this way ama wako na these behaviors. So hiyo ni Kaplong Girls. Tuachane na Kaplong Girls. Kuna shule fulani bado tu ni pale hivyo Uasin Gishu. Ni boys school lakini. So hii shule wameambiwa watoe 250 250, 250 shillings each student. Kwa nini watoe 250? Kwa sababu kuna msanii fulani mkubwa anakuja kuperform. So wanafunzi ni kina nani? Mwambiwe msanii mkubwa anakuja msee, na maybe huyo ndo msanii mwenye ni mentor wako. So 250 shillings msee lazima uipate. So si wakatafuta 250 kila msee. Then hiyo day inakuja wanaletewa msanii fulani, sijui nasikia anaitwa Jose Jose. So huyo msanii ni anaimbaga Kikalenjin. Unaona, sio ati ni msanii mwenye walikuwa wana expect kama Bien, Khaligraph Jones. Unaona? Si hao. Ni huyo msanii fulani wa hiyo language yao. Sasa usikii wanafunzi wamefume. Unaona? Juu mwanafunzi alikuwa anajua mimi nalipa hii tuchwani nione OG. Natoa hii tuchwani nione Mejja. Juu hivyo ndo alikuwa ameambiwa. Hawakuambiwa wanaleta Jose Jose. Na usikii sasa kitu fulani about high school ni ati wasee who come from different people. High school hata kama iko located Eldoret, utapata percentage ya watu wanasoma hiyo high school na wanaishi Eldoret ni kama 40% ama 50% wenye wanasoma hiyo shule na wanaishi hiyo shule, like boarding, na wanaishi hiyo area ni kama 50% ama 40%. Then watu wa nje like msee anatoka Nairobi, mwingine Mombasa, mwingine Turkana, mwingine, tukicompile another 50%. So inamaanisha that school is not 100% hiyo language, na mnaleta msanii anaimba hiyo language. So watu wamestrike deadly msee, wakaingia pale hivyo Eldoret wakistrike, na ukumbuke ni mausiku majioni nini nini, so imekuwa noma hivyo na hivyo ndo walienda home. So hiyo matter itachunguzwa nini nini, waangalie rada. But kumbuka ile ni high school, na sidhani kama hao students wako na makosa juu waliambiwa ni msanii fulani ndo anakuja mkubwa, then expectations zao hazikuwa met. Unaona, juu hiyo tuchwani tu ni mob. Ukichukua kwa msee ako high school, hiyo tuchwani inaweza buy mikate mafull loaf tano msee, unaona. So daily ukikula half half, hizo ni 10 days ukidishi half half daily. So hiyo ni sacrifice. But trend kama hizi haifai zikuwe kwa mashule, unaona, juu shule ni places wasee inafaa waende wa learn, wajifunze, wacheki, wakirudi wako ile jina mnaitaga civilized. But sasa kukitokea na ma events kama hizi, kama hiyo imehappen Kaplong Girls, ile ilihappen Alliance Girls, ile ilihappen nini Lari Boys, unaona, ile imehappen Shiners Nakuru. Vitu kama hizo zitaharibu ile picture fulani yenye tunajua about.